Ni jukumu lako na langu tutimize wajibu wetu.
Ni Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Iringa imeendelea na jukumu lake la kuelimisha umma kuhusu madhara ya rushwa, na safari hii wamekutana klabu ya wapinga rushwa ya wanafunzi wa Chuo cha Ualimu Kleruu. Mkuu wa Dawati la Elimu kwa Umma TAKUKURU mkoa wa Iringa, Ditram Muhoma, amesema mpango mkakati wa taasisi hiyo unalenga kushirikisha makundi mbalimbali ya kijamii, lakini kipaumbele kikubwa kikiwa ni vijana, ili wawe mabalozi waadilifu na viongozi wa kesho wenye uwezo wa kupinga rushwa.
Lengo la kuja hapa leo Chuo cha Ualimu Kleruu ni kuja kuwatembelea klabu ya wapinga rushwa katika chuo hiki, na lengo letu kubwa lilikuwa ni kuwaimarisha kimaadili, lakini pia kuwapa elimu kuhusiana na madhara ya rushwa katika uchaguzi mkuu ambao unakuja. Kwa kama unavyoona wengi hapa ni vijana ambao wameshajiandikisha, wamefikia umri, na katika mpango mkakati wetu wa 2022 23 25 26 tunasisitiza sana ushirikishwaji wa makundi mbalimbali ya jamii. Kundi mojawapo kubwa ambalo liko hai zaidi ni kundi la vijana, na kama mnavyojua vijana ni chachu ya maendeleo katika jamii yoyote. Kwa hiyo tukiwaimarisha hawa katika maadili wakakataa rushwa, wataweza kutuletea maendeleo. Lakini pia katika usimamizi wa miradi ya maendeleo na shughuli nyingine ambazo zinafanyika hapa chuoni, watatusaidia pia kutupa taarifa pale watakapobaini kuna vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hili ni kundi la msingi sana, mbali ya makundi mengine ya viongozi wa vyama vya siasa, wazee, viongozi wa dini, lakini kundi la vijana ni kundi kubwa na ni la msingi sana. Ndio maana TAKUKURU tumeweka msisitizo mkubwa katika kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Mwalimu mlezi wa klabu hiyo Paskazia Kasongo amesema uwepo wa klabu hiyo umesaidia kupunguza vitendo vya rushwa chuoni hapo, kuboresha usimamizi wa miradi na kuhakikisha uchaguzi mbalimbali zinakuwa huru na za haki.
Kama klabu tunafanya shughuli mbalimbali ambazo zinasaidia kabisa katika kutokomeza au kupunguza rushwa Chuo cha Ualimu Kleruu, na tunapata usaidizi wa karibu sana kutoka ofisi za TAKUKURU mkoani Iringa. Kama chuo pia kina kazi nyingi nyingi, hata chaguzi zinafanyika. Kwa hiyo hawa wanachuo au wana klabu pia huwa wanaangalia hata chaguzi ambazo zinafanyika chuo chetu cha Ualimu Kleruu. Lakini pia tuna miradi ya maendeleo, ujenzi, kuna ujenzi wa mabweni mapya, maabara, vyoo vinajengwa, lakini pia tunaangalia. Lakini pia kuna swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Yote pia tunaangalia, je, kuna rushwa zote, kuna viashiria vyovyote vya vitendo vya ngono au rushwa za ngono, ili mradi tu pengine mtoto apate upendeleo au nini, vyote vinaangaliwa, na vyote hiyo wamepata uelewa kutoka wenzetu wa TAKUKURU mkoa wa Iringa. Kwa hiyo
Hawa hapa ni wanafunzi wanaounda klabu hiyo na walioshiriki mafunzo hayo, wakishukuru TAKUKURU mkoa wa Iringa kwa mafunzo hayo, wakiahidi kuyaendeleza mafunzo waliyopata katika maisha yao ya sasa na hapo baadaye.
Siku ya leo tumepata wasaa wa kutembelewa na viongozi wetu na tumeelimishwa kuhusiana na madhara tofauti tofauti kuhusiana na rushwa. Pia vile vile tumejifunza na changamoto ambazo zinaweza zikapelekea watu wakijihusisha na mambo ya rushwa. Lakini vile vile pamoja na elimu hii tuliopokea sisi kama walimu tarajali au wanachuo wa chuo cha ualimu Kleruu tumeipokea kwa mikono yote miwili na tumefahamu madhara mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha matatizo mengi katika jamii yetu, lakini pia vile vile ambayo yanaweza kusababisha ukosefu wa maadili katika jamii yetu kwa ujumla.
Kwa elimu hii niliyoipata, niwahakikishie tu nimekuwa balozi bora kwa sababu mimi ni mwalimu tarajali. Kwa hiyo ile jamii yangu nayoenda kuwafundisha kule, na mimi nitaenda kuwafundisha wanafunzi zaidi ya 10 au wanafunzi hata 50. Kwa ile elimu ambayo nitakuwa nawapa wale wanajamii au wale wanafunzi, naweka kabisa itafika kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni balozi bora kwa elimu niliyoipata, kwa sababu rushwa kusema kweli ni adui wa haki na ni adui ambaye anapaswa kupingwa kwa kila siku kadiri siku zinavyozidi kwenda.